Global Exclusive.
Niko na Benedict Haule, goalkeeper wa Singida Big Stars. Aliwahi kucheza Azam katika Academy ya Azam. Jina lake maarufu anapenda kumuita Beko. Niko naye hapa na tutazungumza mawili matatu ya kule Singidani. Mambo?
Poa, habari dada.
Safi, wanapaita Singapore.
Singapore kunapendeza.
Tuambie maisha ya Singida yakoje?
Maisha ya Singida ni mazuri, ni mazuri sana. Singida imechangamka tena baada ya timu ya Singida Big Star kuwepo, kumeendeleza ni kwa uchangamfu kumekuwa zaidi, kunakuwa kuna miamko inakuwa ni mingi sana kuja uwanjani kushabikia kama hivyo. Yeah.
Wewe ni goalkeeper. Nafasi ya goalkeeper pale nafikiri yupo METACHA Mnata na nani yule mwingine?
Oh, yeah, na Komeni.
Komeni ambaye alidaka mechi ya Yanga nafikiri pia na mechi nyingine moja.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kilitokea kwenu? Tulipata taarifa kwamba hampo.
Kwa upande wangu naweza kuongelea baada ya kupata nafasi ya kucheza mechi ya Polisi, niliweza kucheza madhambi nikapewa kadi nyekundu, hivyo nikasimamishwa mechi tatu. Hivyo sikuweza kuendelea tena kucheza. Nashukuru Mungu adhabu imeisha, sasa naendelea na kuendeleza kucheza.
Umeona kwa namna gani ambavyo timu umeikost labda kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo ulicheza?
Ya, kwa namna moja nyingine siwezi kusema kwamba nimekosti kwa sababu kwamba nilitoka mwenzangu pia akaingia naye akafanya jambo zuri tukashinda mechi kwa sababu tulikuwa tunaongoza. Ya, sikuona kama tulikosi, labda kama tungepoteza mechi ndo tungesema tulikosi, ila kwa upande wangu naona kama ilikuwa ina faida kwa kiasi kimoja au nyingine.
Tuambie maisha yako binafsi kama mchezaji, lakini pia nafasi yako ya goalkeeper ndani ya Singida Big Stars. Ni timu kubwa, ina mastaa wengi, changamoto labda unaona kwamba leo unapangwa kesho upangwe.
Ya, kwenye upande wa changamoto ni kweli nafasi kila mmoja anapata nafasi ya kucheza, ndio maana mwanzo awali nilikwambia kwamba nilipata nafasi ya kucheza ila kwa sababu nilitumikia adhabu ya kadi nyekundu kwa hiyo nikashindwa kuendelea, ila ina maana kwamba nisingetumikia adhabu ningeendelea pia kucheza. Hivyo kila mtu atapata nafasi kwa nafasi yake atapata, atacheza. Ndio.
Wachezaji wengi wanatamani kucheza big match, sio uongo, ni kweli kwamba ikitokea mechi labda na Simba, ikitokea mechi na Yanga, ikitokea mechi na Azam, wengi wanatamani kuwa parts ya wachezaji ambao wataweka historia labda pengine kuifunga timu hiyo, kwa sababu wingi wa mashabiki, wingi wa updates za mechi hiyo. Ulikosa game hizo, ilikuuma kiasi gani?
Kwa upande wangu iliniuma sana, tena sio kidogo, sababu nilikuwa najua kabisa tukicheza ile mechi, mechi inayofuata tunakutana na Simba na mechi nyingine na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni big match zote, ilikuwa ni kama zawadi pia kwangu. Lakini pia Mungu pia hakupenda, sababu baada ya kupewa ile red card ina maana sikuweza tena kuendelea kuicheza tena. Kwa hiyo ni kwa upande wangu mimi iliniumiza sana binafsi. Ila nashukuru Mungu nimetoka kwenye kifungo naendelea. Hivyo naamini mechi ziko nyingi, tutacheza tena mbeleni. Ndio.
Upo na experienced players kina METACHA, kina Kagere, kina Deus, wamechezea timu za taifa za nchini kwao. METACHA ni goalkeeper pia wa national team. Inakupa changamoto gani wewe kujifunza vitu vingine kutoka kwake pia?
Tunajifunza vitu vingi kwa sababu hata pia sijaanza kucheza pia METACHA, nimeanza kucheza naye pia tukiwa Azam, hivyo tunajuana vizuri. Hivyo na tunaendelea kujifunza kutokana na jinsi tunavyoendelea kucheza, kwa sababu ukipata nafasi ndo wakati wa kuendelea kujifunza mapungufu na vile ambavyo utakuwa na yale mazuri. Kwa hiyo ukiendelea kucheza kila siku ndo una gain, unapata nafasi ya kujua wewe uko wapi. Kwa hiyo tunaendelea, tunashirikiana vizuri kiukweli na magolikipa wenzangu kina METACHA, Komeni, ya wote ili lengo letu ni moja, Big Star iweze kusonga mbele.
Big Stars wamekuja wana moto kweli kweli, yani wakija huku wanashinda, wakija huku yani hivyo. Hata kama wasiposhinda wanaweza kufunga mabao. Timu nyingi zinazopanda ligi kuu huwa zinakuwa zina moto kweli kweli, lakini mwisho wa msimu pengine zinaanguka, ama baada ya msimu mmoja mbele zinapotea, inashuka kina Biashara na wengineo. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba Singida Big Stars lazima isalie ligi kuu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu pia?
Unajua kila timu inakuwa ina malengo yake na uongozi pia una malengo yao. Inawezekana pia timu ikipanda inakuwa na moto kwa sababu inakuwa ina wachezaji pia, wanapata wachezaji wazuri. Baadaye labda inawezekana kwenye upande wa uwekezaji wale wa fedha, wale wakishamaliza labda mkataba wanaondoka. Kwa hiyo labda wanasajili wachezaji wengine. Kwa hiyo ile timu inakuwa haina mwendelezo. Zaidi labda ingekuwa wanasajili wachezaji wale wale labda miaka miwili mitatu, wale wale wanatumikia timu, kunakuwa kuna mwendelezo mzuri. Lakini kama utamsajili mwaka mmoja ataondoka, ina maana atakuja mwingine.
Kugain tena inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kila timu inakuwa ina malengo yayo. Kama Big Stars ina malengo yake ni makubwa, na maana ni ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwanza ni kufika katika nini, kumaliza katika nafasi 4 za juu na pia kushiriki mashindano ya kimataifa. Hivyo tunaweza kusema kwamba viongozi wetu mimi naamini wamejipanga vizuri, kwa sababu Big Star haijawa ni ya mwaka, yani haina malengo ya mwaka mmoja miwili, ina malengo ya miaka kibao, kwa sababu ni wawakilishi pekee ambao wapo katika mkoa wa Singida. Yeah.
Singida tunaona mna uwanja wa Liti ule. Hata juzi nimeona mechi ya Yanga na Dodoma imekuja kuchezwa huko, kwamba viongozi wamejipanga kweli kweli. Nyinyi wachezaji sasa kuhakikisha kwamba bendera lakini pia logo ya timu, brand ya timu inakuwa pale juu on top, mmejipangaje kwenye hili?
Sisi tumejipanga vizuri kiukweli. Kila mchezaji anajua wajibu wake na anajua akaja kufanya nini katika timu ya Singida. Sisi tunaamini kwamba tumekuja kwa ajili ya kuinyanyua Singida na kunyanyua soka pia la Tanzania, kwa sababu vilabu vingi vilikuwa vimezoea labda Simba, Yanga na Azam ndio itakuwa na wachezaji wakubwa, inaweza kuwasajili, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha timu yetu inasonga mbele, inaenda kushiriki mashindano ya kimataifa, sio kuishia tu huku chini.
Asante sana.
Asante.
Waambie neno lolote mashabiki wako, lakini pia mashabiki wa SBS Singida Big Stars.
Mimi naweza kuambia mashabiki wangu kwamba waendelee kunisapoti, kwamba wanajua nilipoanzia mpaka nilipotoka, toka nilipokuwepo Azam, nimetoka kule naenda Tanzania Prisons, nimetoka nimekuja huko. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao wananikubali, wananifuatilia. Naweza kusema neno moja kwamba tuendelee kuungana mkono, tuendelee kushabikiana ili mpira uweze kuendelea na mimi kiwango changu pia kiweze kuendelea. Pia mashabiki wa Big Star naweza kuwapa sio kwamba tuendelee kutushangilia, yani waendelee kupambana hata pale tunapoanguka wasituchoke. Waendelee kutupambania kwa kushangilia, kusafiri na timu kama hivyo, kutupa motisha. Naamini lengo letu ni moja, Big Star isonge mbele.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Benedict Haule. Amezungumza kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu yao ya Singida Big Stars na vitu vingi ambavyo umeweza kuvisikia kwa mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri kweli kweli, goalkeeper wa Singida Big Stars. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo SM Sofe. Hii ni Global TV. Asante sana.
Je, umekuwa ukisumbuka kupata laptops, printers na UPS? Basi suluhisho ni moja tu. TSL Technology Limited wanakuletea laptops, printers na UPS zenye viwango na ubora wa hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi zetu zilizopo First Floor, City Mall, Dar es Salaam ili kujipatia kilicho bora. Na kama upo mbali, usiwaze, tunafanya delivery mpaka ulipo. Wasiliana nasi leo kupitia 0677047704 au 0678277228. TSL Technology Limited is your technology partner.